Habari za asubuhi ndugu zangu. Kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kufika, lakini kabla sijaendelea niweze kusema tu nawashukuru watu wote ambao tulikuwa nao toka mwanzo safari yetu inaanza ya msimu wa pili. Safari ilikuwa ni ndefu, safari ya miezi 4 sio safari ambayo ilikuwa ni fupi, safari ilikuwa ni ndefu sana. Tumepitia vitu vingi. Nashukuru sana timu yangu, kiukweli kabisa kuandaa event ya aina ile kwa ukubwa ule sio kitu kirahisi. Kwa hiyo timu yangu wamepambana sana, yaani wamejituma sana usiku na mchana, watu walikuwa hawalali. Kwa udogo wetu tumeweza kufanikisha jambo hili. Na pia niwashukuru partners ambao tumekuwa nao pia toka safari yetu inaanza, hasa majaji wangu ambao kiukweli kabisa majaji waliweza kujituma. Naweza nikasema hakuna, kiukweli kabisa hakuna kiwango chochote cha pesa ambacho naweza nitoa tukawalipa kikawatosha, lakini naweza nikasema ni passion na wao mwenyewe kujitoa na wao katika kuamini katika hii process ya kuibua vipaji katika vyuo vikuu. Sio kitu kirahisi. Majaji kiukweli wamejituma, wamejitolea muda wao. Kumbuka hao ni watu ambao wana majina yao, ni wasanii, wana kazi zao, lakini wamejitolea sana sana kuhakikisha ili zoezi linafanikiwa. Pia niwashukuru wanafunzi wa vyuo ambao pia na wao, unajua unapokuwa vyuoni kuna stress nyingi, matesti, ma assignment, manini, lakini watu walijinyima, walijibana muda wao na wenyewe wakaweza kuonyesha talenti zao. Kwa pia na wao nawashukuru sana sana sana. Pia waandishi wa habari either katika in a bad way au in a good way wametufanya tumekuwa relevant mpaka kukamilisha ili zoezi letu. Wametusaidia sana hasa kipindi cha kuelekea finali. Wao ile crowd yote mnaiona pale, kiukweli watu wamejituma. Wamejituma sana. Hakuna thamani yoyote ambayo unaweza ukasema labda inaweza ika substitute nguvu zao walizotumia, lakini tu ni wao kwa mapenzi yao na kusupport vijana wameweza kufanikisha jambo lile. Pia naweza kuwashukuru zaidi partners wetu ambao walikuwepo kipindi kile cha finali. Kwa nianze kwa Genius Smooth, kiukweli wamesaidia sana kupitia Esther. Nadhani ilikuwa ni simu chache sana tulipiga, lakini wao mwenyewe kuona thamani ya hivi vipaji wakaanza kujitokeza na wakaingia jumla jumla, yani wameingia wamesupport kwa thamani kubwa. Pia GSM kuwavalisha vijana wote siku ya finali, vijana walikuwa ni wengi sana na majaji, lakini wenyewe walijitolea bila hata chochote, wameweza kudhamini mavazi ya washiriki, lakini pia majaji wetu. Nadhani kama nyinyi wenyewe mlishuhudia, walipendeza washiriki. Pia kuna VVIP saloon, makeup na nini, watu walipendeza sana, wenyewe wamejitolea kwa nafasi yao, kwa muda wao, na ilikuwa sio siku moja, tumekaa nao mpaka usiku saa nyingine, stress kuandaa lile tukio. Pia watu wengine niweza nikawashukuru zaidi ni CRDB. Kiukweli wao pia wametuwezesha. Ukiangalia zile setup ambazo mwishoni pale zimefanyika, ukiangalia ile ambience ilivyokuwa, wao kwa nguvu yao kiukweli, na wameendelea kusupport vijana kupitia hii Scholar account. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao nimenufaika kabisa na support yao moja kwa moja ya CRDB. Kwa hiyo nawashukuru sana sana. Lakini mwisho niwashukuru partners wetu ambao tumekuwa nao toka msimu wa kwanza, EFM. Wao tunawashukuru sana kwa sababu wametusaidia jambo letu limeweza kwenda duniani, unasema tumeenda mjini kupitia wao. Toka msimu wa kwanza tumeenda nao, ukiangalia ma audition tunafanya, ukiangalia sijui hizi finali na nini, wamesaidia sana kufanya coverage ya tukio letu. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 EFM na TVE, matangazo wameweza kupromote tukio letu, limekuwa na hadhi ambayo tunahitaji. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana.
Sawa, na kwa sababu mashindano yalikuwa yanahusisha pia judges na wao ndo wametuletea washindi waliosababisha sisi tukutane hapa. Nadhani kwa dakika moja moja tupate neno kutoka kwa Lea, then atamaliza na Chief Judge Shinako. Karibu.
Good afternoon jamani, habari ya saizi, shikamoni kwa kila mtu. First of all, we're very happy to be here. Unajua kama alivyosema mkurugenzi pale, imekuwa a very fulfilling journey, being a part ya kusaidia vijana. Unajua vijana ndio our future, au sio? And being able kutumia talent zao kufikisha where they wanna be. I'm honored to be part of that. Yes, wote walioshiriki walikuwa all talented kids, truth be told, ambao ilitufanya kazi ilikuwa ngumu kwa kweli, lakini mshindi lazima apatikane. Kwa tulikuwa tumetumia viwango tofauti tofauti, we used different factors to actually get to our first winner, second and third.
And I hope wengine wamefurahia tulivyoamua, na pole na wasivunjike moyo kama we have season 3 coming, so they can still come, unajua eh? Bado unaweza ukaja ukaimprove, ukafanya mazoezi zaidi na ukafika, au sio? Kwa msivunjike moyo kwa wale walioshiriki, na tunashukuru all sponsors that were able to be a part of us in this journey, na wazazi pia ambao waliwa encourage watoto wao kuweza ku actually take part in the competition. So thank you for that.
Sawa, huyu anaitwa Lea Sere, sio Sele. Sere.
Tere, silent T.
Kuna T pale mwanzoni.
Sere.
Sere. Sawa. Na Chief Judge alikuwa ni Bwana George maarufu kama Jinako, ambaye yeye pia atatusafirisha kwa namna ambavyo ameona vipaji toka vinaanza vikiwa vingi kabisa kwenye kuvichuja kupata 12 ambavyo vilichuana juzi na kuwapata hawa watatu ambao wametukutanisha hapa. Karibu sana Bwana Jinako.
Habari za asubuhi jamani. Nafurahi kwanza kwa uwepo wenu. Hii inamaanisha kwamba mmekipa kitu chetu thamani. Na yes, kama unavyosema mchakato ulikuwa ni mzito. Tulipata vipaji 1000 kuvichuja mpaka kufikia vipaji 100 and then kuvichuja mpaka kufikia vipaji 12. Kikawaida tunatakiwa tuwe na 10, lakini kwa sababu vipaji vilikuwa ni vingi, watu wameonyesha ubunifu wa kutosha, tukapata vipaji 12. Kwa hiyo wawili ilibidi waongezeke mpaka kwenye fainali. Kwa hiyo na leo tunafikia kwenye kilele. Tunashukuru sana, tunashukuru sana partners wetu, lakini bado mimi nitoe wito, tunahitaji bado partners zaidi, tunahitaji washiriki zaidi, na hii kwa sababu ni kitu cha wanachuo na unajua vijana ni sehemu kubwa ya jamii yetu. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja kusimamisha mchakato huu, I think ndo namna ambavyo nchi yetu itakuwa kimaendeleo, kisanaa na kiuchumi pia. Leo tunafika hitimisho. Najua kuna watu ambao unajua kawaida kwenye mashindano unakuwa unajiona lazima ulikuwa unatakiwa kuwa kwenye nafasi fulani, lakini washindi walikuwa lazima wapatikane na washindi wamepatikana kwa vigezo vyote ambavyo vinastahili. Tunashukuru Mungu, hakuja kuwa na manunguniko makubwa sana, na leo tupo hapa, zawadi zinatoka, nafikiri kila kitu kitashuhudiwa hapa.
Sawa.
Asanteni. Yeah.
Na kama mjuavyo, shughuli ya kutafuta vipaji hususan ni kwa njia ya sanaa, huwezi kuacha kuwashirikisha au kuwahusisha ndugu zetu ambao ni Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo pengine kabla hatujapata maneno au ujumbe kwa miongoni mwa wale waliotufanikishia, kwa maana sponsors, at least tupate neno kutoka kwa walezi wa sanaa ya Tanzania ambao ni BASATA. Na hapa tuko na ndugu yetu Abel Ndaga, yeye ni afisa mwandamizi kutoka BASATA. Karibu bwana Abel.
Asante sana. Habarini za asubuhi. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Bwana Abel Ndaga, ni afisa sanaa mwandamizi wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, lakini pia ndio mkuu wa kitengo cha matukio ya sanaa hapa nchini. Nimekuja hapa kwa lengo la kumwakilisha kaimu katibu mtendaji ambaye alitamani awepo, lakini kutokana na majukumu ambayo anayo ameshindwa kuja, lakini ameniwakilisha mimi. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, kwanza tupende kumpongeza Bwana Crispin kupitia kampuni yake ya Maroon Entertainment kwa hili wazo ambalo alikuja nalo la kuibua vipaji vya vipaji ambavyo viko katika eneo la vyuo vikuu. Na ukiangalia sasa hivi tuna changamoto ya ajira, lakini tunaamini kupitia matamasha kama haya, mashindano kama haya ambayo yanaendeshwa na Maroon Entertainment, kwamba kutakuwa na ajira nyingi ambazo zitapatikana kupitia huko. Kwa hiyo tunapenda kusii wanavyuo, wakuu wa vyuo, wazazi pamoja na wadau wote ambao wako tayari kushirikiana na sisi, tuko tayari kushirikiana nao ili tuweze kuendeleza mbele gurudumu letu la sanaa hapa nchini. Kwa hiyo tunawapongeza sana Maroon Entertainment, tunaweza kuwapongeza sana wadau wote ambao walishiriki kuwezesha shindano hili msimu wa pili kuweza kufanikiwa, kama CRDB, GSM, TVE na wengine wote tunawapongeza sana kwa ushirikiano mzuri. Lakini sisi kama baraza tunasema milango iko wazi kwa mdau yoyote yule ambaye anataka kufanya jambo lolote lile la sanaa, anaruhusiwa, anakuja aje kwetu, tutatoa ushirikiano kama tulivyotoa kwa Maroon Entertainment kufanikisha shindano la Unitalent. Huu ni msimu wake wa pili. Toka mwaka jana tulikuwa naye, kuna mambo mawili matatu yalikuwepo, lakini this year imekuwa ni mazuri zaidi kuliko ya mwaka jana. Tunaamini msimu wa tatu utakuwa ni bora zaidi kuliko huu msimu wa pili. Kwa hiyo tuwapongeze Maroon Entertainment, niwapongeze majaji, najua walikuwa na kazi ngumu sana, walikuwa hawezi kulala, ushindani ulikuwa ni mkubwa na sisi tumeshuhudia ushindani ulikuwa ni mkubwa. Hivyo lakini mwisho wa siku katika huu ushindani lazima patikane mshindi, kwamba washindi waliopatikana wamepatikana kwa kuzingatia vigezo ambazo viliwekwa, na kweli na sisi tulipitia tukasema kwa vigezo hivi kweli ndivyo vinavyostahili mshindi aweze kupatikana. Kwa hiyo hakuwezi kukosa minunguniko, itakuwepo, lakini ni sehemu ya mashindano. Kwa hiyo mashindano yoyote ambayo ukikunda hayana minunguniko, ujue hilo halijawa shindano zuri. Shindano lolote zuri ni lazima lilete minunguniko. Kwa hiyo niendelee kuwapongeza, niwapongeze majaji kwa kazi kubwa mlioifanya. Asanteni sana, niwapongeze waandishi wa habari kwa jitihada kubwa mlioifanya, lakini bado tunapenda kuwaomba wadau wengine ambao ana jambo lake lolote lile ambalo linahusiana na masuala ya sanaa, milango iko wazi, baraza tupo kushirikiana naye kuhakikisha anaweza kutimiza majukumu yake. Asanteni sana.
Sawa, huyo ni ndugu yetu Abel Ndaga kutoka BASATA ambaye ni afisa sanaa mwandamizi na mkuu wa matukio pale, kwa namna ambavyo ametusafirisha. Lakini kama ambavyo mnafahamu au tulivyosema hapo awali, tunao watu kadhaa ambao wametusababisha au wamehakikisha hili jambo liende vizuri na liende kwa namna ambavyo limepangwa. Tuko na miongoni mwa sponsors wetu anaitwa Lilian ambaye yeye anatoka CRDB Bank, na kama mnakumbuka siku ya Jumamosi wakati wa event ikimalizika na washindi kutangazwa, tayari pale pale CRDB walisema kwamba wao wako in na tutakuwa nao kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo nadhani miongoni mwa vitu ambavyo Lilian atavizungumza ni pamoja na hicho. Karibu sana Lilian.
Asante waandishi wa habari, habari za asubuhi, pamoja na wenzangu katika meza kuu. Mimi naitwa Lilian Kanora, natoka benki ya CRDB kitengo cha masoko na ninasimamia masuala ya matukio pamoja na udhamini. So sisi benki ya CRDB tulikuwa pamoja na Unitalent walipotu approach kwa ajili ya hii event na tumefanya nao kazi katika season ya pili. Kwa kweli event ilikuwa ni nzuri na ningependa tena nichukue nafasi hii kuwapongeza Unitalent, Maroon Entertainment kwa event hii nzuri pamoja na wadau wengine ambao wameweza kuwa support. It was a very good event, na pia nyie media mliwezesha watu wengine ambao hatukuweza kuwepo physically ukumbini tukaweza kuona from where we were. Sisi CRDB tuna kitengo ambacho pia tunaangalia wateja mmoja mmoja na wanafunzi ni wadau wetu wakubwa sana. Tumekuwa kama mmekuwa mkitufuatilia, tumekuwa tukifanya initiatives mbalimbali ambazo zinagusia vijana, especially wanafunzi ambao wako vyuoni. Na sisi hatutokomea hapa, kama mtangulizi alivyosema, sisi tutakuwa pamoja na Maroon Entertainment. We are looking forward kwa season 3 na tutaleta mengine mengi na makubwa. We are very excited to be part of this na asanteni sana.
Karibu. Sehemu ya pili itakuwa ni baadhi ya wale washindi, mshindi wa tatu, wa pili, nadhani tuko nao hapa, watatuambia experience yao, na wa kwanza pia naambia tayari wameshafika. Kwa hiyo watatuambia namna ambavyo wao ushindi huu wameupokea na maneno machache kabla ya kuruhusu maswali mawili matatu kutoka kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo kwa muda huu mfupi naomba mshindi wa tatu.
Yani kwa majina naitwa Martin Gondwe almaarufu kama Tigantozi. Hilo ndo jina la sanaa ambalo nilikuwa natumia wakati wote kama Tigantozi. Mimi nashukuru kufika hapa kwa sababu mashindano yalikuwa magumu, yalikuwa magumu sana. Ni vile tu yani majaji wameshawishika na kipaji changu na ubunifu wangu mpaka kufikia kupata ushindi namba 3. Mimi natokea NIT na kozi yangu ni Marketing and Public Relation, nachukua bachelor. Malengo yangu zaidi yani kwamba mpaka kufikia kuendelea kufanya mziki vizuri, kwa sababu sina nguvu ya kusema kwamba naweza nikaendelea mimi kama mimi. Nahitaji nguvu zaidi, nipate nguvu ambayo inaweza kunifikisha kufika mahali ambapo tukafikisha mziki huu sehemu nzuri, kwa sababu kama ni uwezo upo, ubunifu upo, Hayo tu nashukuru kwa sapoti na watu wote wa Tanzania wote waliokuwa wakiniombea niweze kushinda, kwa sababu vipaji vilikuwa vingi na watu walikuwa wanajua sana. Naamini ni maombi yenu kuniombea mimi. Na kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikivizungumza, niliulizwa kuhusu nikishinda nitafanya nini. Niliahidi kwamba nikishashinda nitaenda kujenga kaburi la mamangu. Kwa hiyo nashukuru sana nimeshinda kwa maombi yenu, naenda kujenga kaburi la mamangu, nalipa ada namaliza.
Sawa. Huyu ni ndugu yetu Tigan, na mshindi wa pili tuko naye anaitwa Tasiana Thomas ambaye anatoka chuo cha Takwimu. Naye kwa dakika moja tuambia namna ambavyo mshindi wa pili au namna ambavyo walivyoshiriki kwenye mchakato huu wa UnitalentShow kutoka mwanzo season 2 mpaka hapa tulipo. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Tasiana Thomas Ngahulira, ni mshindi wa pili wa UnitalentShow season ya pili, lakini pia ni mwanafunzi kutoka chuo cha Takwimu Mashariki mwa Afrika. Nashukuru Mungu kwanza kwa kuweza kufika hapa nilipo. Actually competition ilikuwa kubwa sana na kila mtu alikuwa anategemea vitu vingi, lakini nafasi yoyote ambayo unakuwa unaishika ni mpango wa kwake yeye Mungu na yes. Lakini pia napenda kushukuru wazazi wangu, mama yangu mpendwa yupo hapa pia siku ya leo, babangu mdogo pia ambao waliweza kunisupport tangu mwanzo wa shindano mpaka kufika siku ya leo. Napenda kushukuru pia Maroon Entertainment wote kwa ujumla kwa kuwa na kuleta wazo la kuanzisha UnitalentShow. Moja nne tuliweza kuwa exposed kupitia vipaji vyetu. Nashukuru, ni hayo tu.
Sawa. Na washindi wetu wa kwanza ni kikundi, nadhani mmoja wao atakuja hapa kuwakilisha wenzake.
Waje tu wote.
Mmoja wote. Wengine watakaa nyuma.
Watasimama.
Sawa. Basi karibu.
Sisi ni wawakilishi kutoka kundi la United Kings. Tupo wawili hapa, wengine wapo kwenye mitihani. Tumefanikiwa kufika hapa. Kwa majina naitwa Tiza Patrick, natokea katika chuo cha UDSM na nasomea Bachelor of Arts in Economics mwaka wa kwanza. Na huyu mwenzangu anaitwa Innocent Felix, yeye anatokea chuo cha Muhimbili, yuko mwaka wa tatu sasa hivi. Mashindano yalikuwa ni magumu sana. Na mwingine anaitwa Frank Shayo, anatokea chuo cha TIA, na mwingine anaitwa Innocent Minja, anatokea chuo cha Ardhi. Mashindano yalikuwa ni magumu sana na hata kwa changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kufika mahali hapa na tumeweza kuwa washindi, na hata pia tunawapongeza washiriki wote walioshiriki. Talents zilikuwa ni nzuri sana, ushindani ulikuwa ni mkubwa sana, na pia tunawashukuru Maroon Entertainment kwa kuweza kutusupport, kwa kuweza kutuamini, na hata pia majudges waliweza kufanya kazi yao vizuri ya kuweza kujudge vizuri katika vipengele vyote vya talents. Japokuwa ilikuwa ni ngumu kuchanganya talents, lakini hatimaye waliweza kujudge vizuri. Na pia tunawashukuru crew yetu ambayo ni kubwa, inaitwa UKQA Official, na hata pia sehemu moja inaitwa Jason Art Center, ambayo hiyo sehemu ndio ilikuwa inatupa sisi accommodation ya kuweza kufanya mazoezi, japokuwa ilikuwa ni ngumu wote wanne kukutana kwa wakati mmoja kwa sababu ni vyuo vinne. Kwa hiyo tunawashukuru sana wote hao. Yeah, hivyo.
Sawa, una la kuongeza? Sawa, na nadhani tumewasikia wote. Tumesikia high table, tumewasikia pia washindi wote watatu. Ruhusu maswali machache kwa waandishi kama yapo.
Tasiana ni mwanangu wa mwisho kuzaliwa na anapenda kuimba tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru waandaaji wote walioshiriki, nashukuru majudges na watu wengine ambao wameshawahi kuja kunioji nyumbani kwangu. Na ninachoweza kushukuru zaidi ni kwamba Tasiana kile kitu ambacho alikuwa anakifikiria anaimba tangu akiwa na miaka miwili mitatu, nafikiri sasa hivi kimeanza kupata mwelekeo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa niaba ya wazazi wengine, kwa niaba ya wawezeshaji, mimi napenda tu wito wangu kwamba watoto wanapokuwa na vipaji tuwaachie tu.
Tuna mawazo mengi, wanataka awe profesa, wanataka awe dokta, wanataka awe fulani, lakini inawezekana akawa vile, lakini kama ana talenti yake aendelee nayo, siwazibie. Hilo ndio neno langu tu, lakini nipende kuwashukuru majaji wote. Mimi siku ile niliingia kwenye function ile, kusema kweli nikaanza kumuita Mungu, nisije nikadondoka hapo, sababu niliona ushindani ulikuwa mkubwa, watu walikuwa wengi na kila mtu alikuwa anafanya vizuri. Lakini mwisho kabisa nashukuru Mungu, mtoto wangu Tasiana aliibuka akawa mshindi wa pili, na nawashukuru mmemwandaa vizuri. Kile ambacho ameweza kukifanya kwa wakati ule akiendeleze. Mimi sasa hivi niko huru naye kwa sababu nilikuwa nakuwa mgumu, kusema ule ukweli. Siku za nyuma nilikuwa nakuwa mgumu, wewe huwezi kusoma, huwezi kufanya nini. Nachoshukuru Mungu anafanya vizuri darasani na anafanya vizuri, talenti yake inaenda vizuri. Naitwa Hidaya Mgisha, kwa jina maarufu amezoea kuniita Mama Shangwe, ni mtumishi wa serikali, niko serikalini. Asanteni sana.
Sawa. Na bahati nzuri pia tuko na baba mdogo wa
Labda nimwachie. Okay.
Okay.
tajitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Audax Kweyamba. Sorry.
Kidogo tupate ukimya. Karibu.
Asante. Kwa majina kama nilivyotambulishwa naitwa Dr. Audax Kweyamba, ni mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Idara ya Sayansi ya Siasa na Utawala wa Umma. Tasiana ni mtoto wangu, mimi ni baba yake mdogo. Tumemlea, amekuwa vizuri. Alikuwa na talent hii kama mama alivyosema. Kwa kweli juzi tuliposhiriki kwenye mashindano yale, nilikuwa nimekaa na mama na watu wengine pale, pressure ilikuwa inapanda inashuka, kwa sababu mashindano yalikuwa highly competitive na hatukujua kama tungeweza kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunamshukuru mwanetu kwa jitihada alizozifanya, akaonyesha yuko serious. Wakati mwingine ananipigia simu usiku, baba, niko kwenye mazoezi. Nikasema jifue, jifueni uweze kufanikiwa, na Mwenyezi Mungu amesimama naye. Lakini vile vile ni wapongeze wengine walioshinda, waliokuwa kwenye mchuano huu ulikuwa mkali, na nadhani kama walivyoongea waliotangulia ni kwamba hivi vipaji inabidi viendelezwe zaidi kwa maana ya fursa zijazo. Hapa BASATA wameongea na watu wengine, nadhani tusiishie hapa, tuwa encourage na vijana wengine. Mimi nafundisha chuo kikuu, vyuo vikuu, kuna talents nyingi. Mmoja wapo nilikuwa simjui kama ni mwanafunzi wa Mlimani huyo ambaye amekuwa kwenye hiyo group la watu wanne. Kwa hiyo vipaji viko vingi, nadhani kama taifa tuna changamoto hii ya kuviendeleza ili mwisho wa siku tuweze kuwa na vijana ambao wana vipaji vyao na wanaweza wakavitumia kwa manufaa ya taifa, lakini kwa ustawi wa jamii yetu. Asanteni sana.
Sawa, nili ambaye yeye kapata shilingi milioni 1 taslim.
Sikia maneno mengi, wazazi na watu wengi wanasema vilivyo vingi kuhusu kipaji changu, na bado sijakata tamaa, sitaacha muziki nitafanya, riziki nitapata.
Imetosha milioni.
Haijalishi jinsia yangu, minapambana. Kipaji changu kanipa Maulana, minatumia kipaji changu kufikia malengo yangu. Minapambana pambana, sisikia wala. Kipaji ni mtaji, burudani usiweke ndani, pambana, onyesha chako wewe.